Ndani ya muda mfupi mambo yamebadilika kwa kasi kutoka mabaya kuwa mazuri. Inaonekana kwamba Esha Buheti pamoja na Shilole urafiki kama ulikuwepo na ukapotea kutokana na yale yaliyotokea katika listening party ya Alikiba na yaliyotokea baada ya hapo, basi urafiki huo umerejea. Ama kama walikuwa wanaheshimiana, basi hiyo heshima imerejea tena. Mwanzoni nimekuwekea story ya Mange Kimambi ambaye amewapongeza wote kwa kuyamaliza yaliyopita, lakini pia wakamtaka Ali Kiba naye vile vile asichukulie uzito yaliyotokea. Sasa hivi kupitia Instagram zao wote wawili, Shilole pamoja na Esha Buheti, wameweka video hii hapa. Ni video ambayo iliwekwa na Shilole kwanza usiku huu kwenye saa 6 kasoro dakika kama 5 hivi. Shilole akawa ameweka video hii hapa ambayo inamuonesha akiwa na Esha Buheti na wakiwa wanafurahi, na mpaka unamuona Esha akimbusu kwenye shavu Shilole. Na katika caption Shilole ameandika, wambea haya kazi kwenu, akaweka emoji ya kucheka na love mbili. Esha Buheti, dada yangu, una lolote la kuambia? Alafu Esha akawa amecomment hapa chini, nimeishiwa pozi, akaweka emoji za kucheka. Mungu ni mwema, alhamdulillah. Sijui niongee nini, ila mtu mzima akivuliwa nguo huchutama. Ukubwa jalala, Mungu atujalie mwisho mwema. Watu wanaopongeza hapa kwa hiki ambacho kimeendelea. Lakini vile vile Esha naye kupitia peji yake ame screenshot hiyo post ya Shilole, alafu akawa ameandika, katika maisha yangu sipendi ugomvi wala malumbano, maisha mafupi, alhamdulillah tumeyamaliza. Nakumbuka hii video ilikuwa siku ya Nandy Festival, nikamfuata Shishi kumsalimia, tukapata na selfie. Nimesamehe kila lililopita, sababu siijui hatma yangu. Shilole nakupenda na Mungu atujalie mwisho mwema. Na Shilole akawa amecomment hapa chini kwa kuweka tu emoji nyingi za love pamoja na kushukuru. Kwa hiyo ni kweli kwamba watu wamependa hiki ambacho kimetokea, kwa sababu kama wangekuwa ni watu wa kuweka vitu moyoni, kuanzia ile issue iliyotokea katika ile event ya Alikiba iliyomfanya Esha akasirike kwa kuhisi kwamba Shilole alipewa priority wakati sio mtu wa karibu kihivyo, na yakatokea yaliyotokea. Na kwa sababu Ali na Esha wametoka mbali, basi ikabidi katae Shilole, na hapo yakatokea yale ambayo yalisababisha mpaka Snura naye ameingia ndani ya mchezo na kuicheza ngoma, na ngoma yake umealikwa. Lakini sasa Shilole na Esha wao wamekwisha maliza, na kama ambavyo mmeona Esha kaweka kabisa kwamba yaliyopita si ndwele, basi wagange yajayo, kwa sababu hawajui mwisho wao utakuwaje. Mtazamo wako ni upi? Hebu niambie katika sehemu ya comment.